Ukae juu ama chini ama u. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa YouTube walikuwa wanauliza nani anachukua video, maana yake mnakatakata tu vitu kidogo kidogo. Chukua kitu mzima, tutakatilia mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo watu wa YouTube na kule TikTok tuko pamoja sana, mambo inakuwa sawa. Hapo mataa inakuja kwa hivi karibuni, vile mnalalamika mambo itakuwa sawa. Msiwe na wasiwasi, mambo itakuwa sawa. Hey! Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba naye Naamani akaingia katika area ama katika mahali patakatifu ama kwenye madhabahu, akamkuta mtu anaitwa Elisha. Maandiko inasema ya kwamba huyu Naamani hakushuka kwa gari ya farasi, aliendelea kusimama tu. Unajua amezoea, amenyerete gwathana ũrĩa kwenda. Unajua kuna mtu amezoea hali fulani, mpaka ukiwaambia ufanye kitu fulani unaona kama mtu anakukosea. Mwathani agocwo. Kwa sababu umezoea, umenyerete gwathana. Bwana Yesu apewe sifa. Umezoea kuamrisha watu, wewe niletee jagi, wewe niletee supu, wewe niletee mandazi, wewe niletee sukuma. Haleluya. Sasa hapa ni wewe mwenyewe ujitafutie uponyaji. Jina la Bwana litukuzwe. Neno linasema ya kwamba alipofika kwenye madhabahu alikuja na magari ya vita na farasi za vita. Na jambo la pili, alikataa kushuka juu ya farasi, aliendelea kukaukia hapo kwa mnyama huo anaitwa farasi. Maandiko inasema ya kwamba mnyama wa farasi ni mnyama wa vita. Hello? Unakuja kutafuta Mungu lakini umekalia mnyama sio farasi, wa vita. Nite mundu wa Ngai. Mwathani agocwo. Umekuja, yani Bwana Yesu apewe. Umekuja na shauku na expectation ya kwamba nitapona, lakini hautaki kuachilia farasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu lazima uachilie mpendwa. Kuna vitu ambazo Mungu akiangalia ndani yako, ndio maana haujapata kile ambacho unahitaji, maana bado umekatalia juu ya farasi. Maana inasema ya kwamba Elisha hakutoka kwa nyumba. Yeye alituma mjumbe anaitwa Gehazi, ende mwambie Naamani ashuke juu ya farasi, aingie Yordani, ajichome mara 7 na atapona. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Naamani aliposikia habari, alianza kujikuna kichwa. Akaandika tuletwa kwao. Kwani kwetu hakuna farasi? Mtu hapa inaitwa nini karibu? Siabi. Hakuna siabi. Kwani kwa nini? Kwani ananionaje? Maana ndani yake alikuwa na roho ya kiburi. Hauwezi ukatumikia Mungu ukiwa na kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukatumikia Mungu ukiwa na majivuno. Kutumikia Mungu si pesa. Kama ni pesa mimi singekuwa hapa kabisa. Nini kile kwa Ngai. Fundi wa iratu. Kai. No modere sani. Mwathani nirutire na harĩa gĩtũma iratu ka. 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 Lakini kwa sababu ya neema iliyonibeba, ndio maana mimi napatikana Olokirikirai. Jina la Bwana litukuzwe. In fact, ningehesabia kwa watu wa maana singepatikana. Mtu wa standard 2. Na nakumbuka nilifanya mtihani wa kwanza, wa pili, suruali ikafikia wapi? Hallelujah. Standard 2. Na wale watu mnaongana ni madokta, my friend. Bwana agocwo. Kama si neema ya Mungu imetubeba, hatungekuwa kwenye hesabu yao. Haungekuwa kanisani hili. Baba alikuja akafokewa hapa. Kwa hiyo sitaki kukuona wewe. Hata tukirudi usirudi. Hallelujah. Ukiwa umebeba neema, kuna watu hata kupenda. Ene ndukutangitwarana tondu iguru riao. Mimi nilijua niko juu wakati nilijua kai. Mpaka mahali nakuja. Nikasema sitajidharau. Hii nasema nijijaze. Hata kama ni nini. Nilijaza Bwana. Nilijaza. Bwana ni hawashu. Kanisa ya Mesano na haleluya. Na unajua inaonekana tu, naona tu nasema kai, na jamaa ameenda. Bwana Yesu apewe sifa. So walianza kufanya mipango yao, lakini ole wao. Bwana Yesu apewe sifa. Naamani akaambiwa shuka juu ya farasi, ukanyagishe miguu yako kwenye madhabahu.
Na uchukue hatua ya kuingia Jordan. Haleluya. Lakini akakataa. In fact, akapanga safari ya kurudi Misri. Kuna wengine wenyu hapa kamtihani kenyu ni kadogo, lakini unaonekana, yani kulingana na muonekano wako unaona kwamba hii si ya level yangu. Lakini Mungu naye anasema ya kwamba hii lazima upite. Liwe ni wa. Kama unataka kurudi ukoma wako nyumbani utarudi. Kuna watu walikuja Olokirikirai hapo, na hapa ndio baraka yako iko, lakini umeng'ang'ania miaka yote, lakini kwa sababu haujaiona kamwanya ya kuifikia, kwa sababu umekuwa mtu wa kiburi, umekuwa mtu wa majivuno. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja nikuambie siku ya leo, lazima ukubali kuingia Jordani ili ukoma wako uishi. Lazima ukubali kunyenyekea ili shida yako iishe siku ya leo, katika jina la Yesu. Kanisa la Bwana, lazima tusikie sauti ya Bwana, tusikie sauti ya Mungu. Maana yake tusikie sauti ya Bwana, tutapona. Ukoma haitakuwa upande wetu.
Amen.
Bwana ni agocwo.
Amen.
Plot yako iko tu. Maybe hata hapo unakanyaga ukiingia kwako. Ni plot yako, lakini unajua ulikataa kuingia Jordan. Bwana Yesu apewe sifa. Majivuno, kiburi. Yaani ukiona kale kaduka 100,000, unaona wewe ni mwisho. Na Mungu amekuandalia ingine ya milioni 1 hapo. Lakini unakataa, unasema hapana. Haleluya. Yaani umekaa hivi kama mpira. Kwiyumia. Atiri kwiyumia. Hauendi, haurudi nyuma. Leo hii lazima tutoboe hiyo baruni ya majivuno kwa jina la Yesu. Hiyo baruni imekukataza kuingia kwa baraka yako. Leo tunaibomoa na tunaipuliza na tunaweka kasindano. Haleluya. Ili uweze kutokea kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Madhabahu haya lazima ikujue. Madhabahu haya itakujuaje? Itakupiganiaje? Na wewe mwenyewe huweki kuni. Halo. Hurutira mwaki wa roho
Ndũkahore.
icinga cia wĩtĩkio
Ũtũnganie.
tondũ nguona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte. Tarora no rĩu ũrenda kũgirio maithori na nginya rũkũ rwaku rwa kũrehe kĩgongona-inĩ rũtirĩ rũronekana.
Amen.
Mwathani agocwo. Geithia ũcio ũngĩ mwĩre nĩngũgarũrĩra.
Nĩngũgarũrĩra.
Mwambie nitabadilisha hii madhabahu yani kuni zangu zitaonekana, kuni zangu zitaonekana katika madhabahu ya JCM. Ikiinuka nami nitainuka. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kuni yako iko wapi? Unataka joto? Iko wapi kuni yako? Halo? Maandiko inasema ya kwamba kitabu cha hiyo hiyo tu Wafalme wa Pili 6, I think 6 verse 2. Hapo inasema ya kwamba 6:6 inasema ya kwamba wana wa manabii wakamwambia Elisha, mahali tukaapo ni padogo kwetu. Unaangalia hujaandika. Na hiyo ni point. Bwana ya washo. Wana wa manabii wakamwambia nabii Elisha, mahali tukaapo ni padogo kwetu. Mtoro na tuhinyanirie andũ a Ngai. Hata karibu wana hivi waniwekea miguu. Nginya nĩ mararemwo nĩ kũira tondũ gũkũ nĩ kũnyihire. Mwathani agocwo. Wana wa manabii wako wapi? Wanamwambia mahali tukaapo ni padogo kwetu. Basi tupatie ruhusa tuende kule Jordani tujikatie miti, tupandue hema yetu. Mwana wa nyumba hii lazima ubebe maono ya nyumba. Si lazima tulikuja nikwambie ufanye. In fact wenye walifanya hii sijui ni akina, hata sijajua ni nani alinunua carpet. Mpaka wa leo sijajua. Manake ni mwana wa nini? Wa nyumba hii. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ubebe maono ya nyumba. Lazima ubebe maono ya baba. Wewe ndio unaona mbali kuniliko. Wewe ndio unakaa uregerera, mimi sikai hapa. Haleluya. Lazima uwe jicho la pastor wako. Na usikize ground. Salimia jirani, mwambie ground. Ground iko aje? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Naamani akaanza kurudi kwa Misri. Akachukua magari zake na farasi na watu ambao walikuwa wamekuja na wao, wakaelekea Misri. Mmoja wao mwaminifu.
Amen.
Sema mwaminifu. Akamkaribia, hata siku ya kumuita mkubwa alimuita baba. Kama baba yangu, huyu nabii hata angekuambia ufanye mambo makubwa, si ungefanya? Na kweli jamaa akajitaka mkutano akasema kweli ningefanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli ningefanya. Kwa njia nyingine alikuwa anataka kusema nini? Punguza kiburi. Tii mamlaka iliyopo. Unajua lazima ukikaa na viongozi ukae na hekima. Unaongea mambo indirect. Tunaanza nyumba tukielekea mbele. Indirect. Ninaelewa kile anasema lakini hawezi fanya nini? Anakuambia si ungefanya, hata kama nilikwambia ufanye, si ungefanya. Akamwambia kweli ningefanya. Na kwa nini hii kitu kidogo? Maandiko inasema ya kwamba akashuka juu ya farasi. Umekalia mnyama gani miaka yote? Ni mnyama gani huyu umekalia? Amekusababishia hii maisha ambayo si yako. Yaani unakaa ni kama unataka kwenda lakini hauendi. Unapenda Mungu lakini gutire makinyo rakinyukia thĩ yaku ya kiroho. Hakuna hatua unachukua. Kwa sababu hiyo mnyama ambao umekalia hapo, yani ni starehe tu, lakini hakuna kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa inakwambia shuka juu ya farasi katika jina la Yesu. Na ukishuka utamwona Mungu katika jina la Yesu. Namba 2, aliposhuka akaanza safari ya Kamuto Jordani. Kamuto Jordani maandiko inakatabu kalikuwa kachafu na kananuka. Kumaanisha hakukuwa na kajia kingine angepitia aingie. So ilibidi ajitengeneze nini? Roho. Tunaiguithania. Mambo ingine ni ujitengeneze. Usingoje pastor. Wewe kuja piga magoti, jitengenezee anga.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ingia kwa anga. Koroga hawa. Uwa wachawi. Uwa washirikina kwa ulimwengu wa kiroho. Vunja wao miguu.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Na hakuna, yani unajua Mkristo unaweza silaha yote. Unaweza tumia silaha hivi. Baba kwa jina la wewe. Nina Mwathani agocwo.
Amen.
Wachawi wa pande hii ninawaangamisha. Unafanya hivyo kwa 1 hour. 1 hour. Maombi yako tu ukiwa umeelekeza hivi inaendaga inawachoma wenyewe wako pande hii wote wanachanganyikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukioga pande hii sasa umepata mamlaka kwa ulimwengu wa kiroho. Unajua unaweza kujiona wewe ni kama mtu kanakaa tu hivi lakini wewe ni mkubwa. Spiritual wewe ni kijitu ya mtu. Lakini ndio yamenya. Mwathani agocwo. So wakati utajielewa utajua kutumia mamlaka yako vizuri. Na ndio maana hii vita ilikuja tulikuwa tumeiona mpaka watoto wa Sunday school hapa. Walikuwa wameona. So tukapata nafasi ya kuomba. Kila Thursday mimi niko kule. Ninaomba. Nikiambia Mungu ndio kile Mwathani ulegeragia thiĩ. Mwathani. Woi. Mwathani agocwo.
Amen.
Ndarikana njo ningĩgũngĩrĩra mũno. Mwathani, in fact, hii nyumba kuna mabenaya wengi. Nimeona kuna mabenaya. Mabenaya wako. Na ninaona kuna watu wanakuwa sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno linasema ya kwamba akajitengeneza njia, akaingia Jordani. Alikuwa anasikia hasira na haya, unajua ako mbele ya watoto wake wenye anaambia wewe enda. Sasa hapa ni yeye. Unajua ukiingia kwa mto hauingii tu uingie. Lazima kuna vitu utatoa. Angĩkorwo uma na ndonyi kĩrĩa nyamũ cia thahabu no nginya ũrute. Cikinyũrwo nĩ maĩ ũige handũ. Ũrute gĩcati ũigĩre handũ. Tondũ maĩ marenda kũhutia harĩ hena thĩna. Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Unajua ukificha utaenda shida yako. Haleluya.
Amen.
So kuna gharama alienda. Sijui kama alifukuza hawa watu wakaenda mbali alafu haleluya.
Amen.
Kwa sababu inasema kila mahali kulikuwa na ukoma. Maandiko inasema ya kwamba akatoa mavazi na akajichovya mara ya kwanza, mara ya pili mpaka mara ya saba. Bwana Yesu apewe sifa. Reduce me in Jordan. Hiyo ndio ujumbe wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Jordani, wakati unajichovya mara ya kwanza, ukitoka kisirani inabaki hapo. Haleluya. Ukijitokea mara ya pili, ukitoka Ile tamaa ya mwili inaisha.
Amen.
Sisi tunaelewana wageni.
Eh.
Bwana ni agocwo.
Amen.
Lakini haikikamilika mpaka akamilishe mara ya saba.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mara ya saba hapo ndipo kulikuwa na victory. Na ndio nawaambia watu wa Mungu ya kwamba ni vyema kujipanga na sadaka ya namba 7. Namba 7 huwa inakomesha kila. Bwana ni agocwo.
Amen.
Inaleta ukamilifu wa mambo ambayo unahitaji.
Amen.
Namba 7, unajua watu wajui siri. Namba 7 ni ya kupanda. Bwana Yesu ni ya kubomoa. Namba 12 ni ya kupanda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mara 7 akaingia akibomoa hiyo madhabahu ya ukoma. Akajichovya, akajichovya mpaka mara ya 7 akatokea kama mtoto mdogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mbeleni hapo ametoa sadaka, sasa wakati amepona ndio anasema Ngai, Bwana agocwo.
Yes. Amen.
Dhahabu ziko wapi? Fedha ziko wapi? Tupatie mtumishi wa Mungu nini?
Amen.
Haya ya ya ya. Akaanza kufanya vitu ya hali.
Nuru ikashuka.
Unajua ukiwa na shida huwezi patiana.
Amen. Amen.
Maana ile roho iko ndani yako.
Yes.
Wewe ni muheani.
Eh.
Unajua mtu ambaye si mkarimu ni roho imemkalia.
Eh. Eh.
Eh?
Amen.
Watu ngapi hawakarimu? Ndio, no Bwana. Naona Bwana.
Eh.
Bwana ni agocwo.
Amen.
Ukarimu ni kitu ambayo ni ufunguo.
Amen.
Na ukarimu upatianaji juu uko nazo, unapeana juu hiyo ni roho iko ndani yako.
Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu hapo wamekuwa ngumu ya kupeana. Kama leo tulitangaza hivi. Tulitangaza tunakuja kubariki pastor. Leo naona hata msione nani barasa. Anaitwa nani? Barnaba. Haleluya. Simuone.
Amen.
Kuna watu kama nani anaitwa nani? Sinawajua wote. Sinawajua tuko hapa. Kwanza ni awashe.
Amen.
Kupeana ni roho inakuwa ndani ya mtu.
Amen. Amen.
Na mtu mwenye anapeanaga hajakosa. Hebu angalia vizuri.
Amen.
Hajaikosa. David anakumbukwa na nabii kwa sababu ya kupeana.
Amen.
Yaani aheanaga nginya nguo ciake. Agatumĩra atumia nginya. Mwathani agocwo.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa onire thĩna, ũtugi wake nĩ gwatũmire aririkanwo.
Amen.
Unajua kuna mtu hapa, huwezi ombea mtu aokoke. Huwezi ombea mtu apone, lakini unaweza mgusa kwa njia moja tu, kupeana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na leo hata mimi nimepeana asubuhi. Si nimepeana? Nani ameona nikipeana? Hakuna. Lakini nimepata leo asubuhi. Nimepitia mahali nikaona kitu smart nikaleta mtu na mwenye nasikia roho yangu ina nini? Nimeguswa. Eh? Na sijui kama kako sawa. Mwenye nimepea. Umeionaje? Unajua hujanipatia ripoti kama iko sawa. Yeah? Lakini utaniona nyuma ya hema. Haleluya.
Amen.
Manake hiyo ni roho iko ndani yangu. Nino nginya heane Mwathani agocwo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akajichovya na mara ya saba akatokea.
Amen.
Ile roho ya kupeana hapo ndio sasa alianza kupokea.
Amen.
Kaanza kuuliza nitafanya nini? Nikigehe mundu wa Ngai.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Kama hauna, kama hujakombolewa huwezi peana.
Huwezi.
Hata sadaka nikiangalia sadaka kuanzia last week mpaka saa hii haiwezi fika 1000. Kwa sababu ni roho. Wako haha, yani athiĩte nginya. Eh? Mwathani agocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na rĩu ona mwage kũruta kana mũrute injiri tafanya nini?
Itaendelea.
Na ti nĩ ũraheria. Ti pastor. Mwathani agocwo.
Amen.
Yaani hiyo ni kwa faida yako. Hiyo ni wewe na Mungu. Mimi yangu nilifanya asubuhi. Nikapatiana. So, usipopata shauri yako. Mimi yangu nilifanya nini? Nilipata na bado nimkitoa lazima nilifanya nini? Sadaka hapa ilifika pesa ngapi? Ile mingi. Sadaka baba kuja hapa. Wewe unakuwa na kitabu. Kuja, kuna kitu nataka kufundisha. Kuja. Ikiwa haujakombolewa kwa hiyo roho ya kupeana na kuachilia, bado utakuwa umekauka. Iko wapi kitabu? Kuja kitabu. Unajua ni vyema tuongee ukweli. Amen. Kila kitu ikifanywa hapa inafanya nini? Inaandikwa, lakini leo nitakupatia kitabu kingine nitakuongezea. Wow. Kitabu nikupatia iko na maajabu ya Musa. Hata haina haja tutaja hapa mbele ya mgeni. Kaa tutakutana baadaye. Hebu imagine kanisa hii yote ya watu karibu 10, 20, si ni kweli? Watu wazima ni kama 20.
Ukishaita 1,000. Ati sadaka tu. Hatuja mambo ya fungu la kumi. 1,000. Nadhani ya mwisho. Na bado unasema nataka kwenda mbali. Wapi? Ile madhabahu inakutetea. Wewe unaweka kuni. Nadhani ya mwisho. Unaweka kuni. Unaaminika kwa madhabahu yako. Na utangojea nikoda, mimi naendelea kupanda pole pole tu. Mimi si ndi aheja. Roho yako yenye ndaragire ni mũthenya rĩrĩa ngoma pa. Bio. Haleluya. Nitakuwa nikitakuwa ninafanya nini? Na wewe usijitese. Usijitese. Bwana Yesu apewe sifa. So maandiko inasema kwamba Naamani akatokea kama mtoto mchanga. Kwa sababu alitii sauti ya nabii. In fact, hawakuonana. Gũtirĩ handũ mauga atĩ mageithanirie makĩhĩmbanĩria, hawakuonana kwa neno tu la kutumanwa. Ndio mwĩre haruruke aingĩre Jordan. Hiyo ilikuwa imetosha. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuonana. Hata alirudi kwa Misri kama hata hakujua Elisha anakaa namna gani. Sijui kama ni Buraki ama ni mweusi ama ni mzungu, hakujua. Lakini kinye kiko alienda akiwa amepona. Na akisema kweli Israeli kuna nabii. Bwana ni awasho. Kuna unabii imekuja na tukasikia tutaongezeka. Unajua mimi ni mtu kusikiliza sana. Tunafanya nini? Sasa kuna watu wanakuja kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Umejiandaa aje kuwapokea? Umejipanga aje kama mama wa JCM? Umejipanga aje kama mzee wa JCM? Maanake kutakuja kizazi, kutakuja watu, kutakuja wazee, mtawapokeaje? Bwana Yesu apewe sifa. Hii kanisa ndio itavuja rekodi kwa Narok County, I'm telling you. Hii mnaona hapa. Bwana ni awasho. Ibada zetu haitakuwa ya kawaida. Uimbaji wetu hautakuwa wa kawaida, tutainua standard. Na nashukuru sana vile mnaendelea. Sasa hata karibu sasa nianze kuachilia sasa, mtakuwa mkihubiri. Nakaa pale nitakuwa asha. Bwana Yesu apewe sifa. Napanga watu hata mimi nisikize watoto wanasema nini? Wamefika wapi? Ni watu nasaaminia. Haleluya. Nenda kuona mkikura. Nataka kuona mkipiga hatua katika jina la Yesu. Nataka kuuliza ya kwamba siku ya leo ni mnyama gani hiyo uko juu yake amekukataza kufanya mapenzi ya Mungu? Kwa sababu lazima iko. Mwathani awasho. Ni mnyama gani huyo? Wengine hapa ni upendo pekee yake. Kuna kanisa ambayo ikisoma kitabu cha Ufunuo chapter 2 verse 1 inasema ya kwamba kwa kanisa lililoko kwa Efeso, kwa malaika aliyoko kanisa la Efeso andika haya. Akasema nyinyi mmepungukiwa na upendo. Upendo ule wa kwanza umepunguka ndani yenu. So malaika wa kanisa anawaambia kwamba fungukeni macho muone shida mahali iko. Mmekosa upendo. Mwathani awasho. Jina la Bwana litukuzwe. Watumishi wa Bwana tuwe na upendo. Kanisa la JCM Olokirikirai tuwe na upendo. Mimi nafurahi kwa sababu huwa mnanisikia. Hiyo ndio kitu kinafanya hata nijitie moyo pamoja na nyinyi. Kwa sababu huwa mnasikia na mnatii. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kila mtu mwenye anajua kuna kasoro ajirekebishe. Bwana Yesu jirekebishe. Jiite kama mkutano ni wapi nafaa? Ni wapi nitatoshea kwa JCM? Hapo hapo unasikia wewe simama. Kama nikufagia simama hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nikupikia sijana kunywa kachai bwana. Kama ni kachai pikia watu wa Mungu akunywe. Hata waimbaji wanataka kachai. Simama kwa hiyo pengo. Pengine baraka yako iko hapo na hujui. Bwana ni akosho. Shuka juu ya farasi. Toshea Jordani. Punguziwa hiyo kisirani Jordani katika jina la Yesu. Na utamuona Mungu mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka kusimama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Tunaona ya kwamba leo tumekula masaa yote, lakini nakushukuru kwa sababu ilikuwa ni shuhuda na mambo mazuri. Na kwa hivyo najua kwamba tutaendelea tukirekebisha polepole na mambo itakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana litukuzwe. Siku ya leo hebu jiite kama mkutano, jiite kama mkutano. Ujiulize ni wapi kuna shida. Ni haya thelathini. Unajua saa zingine mimi nilijiita juzi nikamwambia Mungu, na mimi Mungu bado hiyo sadaka natoa nimekamilika. Nikaenda kwa mahesabu yangu nikasema kuna mahali pa kuna kashida. Na nikasema Mungu nitarekebisha. Bwana Yesu apewe sifa. Nitabadilisha. Na kwa sababu nataka niwe mkamilifu mbele za Bwana. Niwe mkamilifu kwa kutoa. Niwe mkamilifu kwa utakatifu. Niwe mtakatifu, niwe mkamilifu kwa kila jambo ambayo inamtukuza Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani uaminike mpaka kuongea kwako. Ti kwaria tondu kũrario. Mwathani agocwo. Rekebisha mambo ambayo unaona ya kwamba hailetei Mungu utukufu. Rekebisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia Mungu akuweke Jorodani siku ya leo. Akuweke ndani, aondoe hiyo mawaa, aondoe hiyo kisirani, aondoe hiyo magonjwa, aondoe hiyo masikini, aondoe hiyo roho ya kusumbua miaka nenda miaka rudi, katika jina la Yesu. Yeye ako na nguvu, ako na uwezo, bado inawezekana. Na ukohotekeke. Wengine hapa ni kutii tu, kuathĩka tu. Wengine ni kunyenyekea tu ndio umeshindwa. Bwana Yesu apewe sifa. I know ya kwamba Mungu anaweza badilisha hiyo. Inua mikono yako mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kata in the name of Jesus.
Jina la Yesu, jina.
Oh, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, oh, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa.
Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Ewa jina, jina la Yesu, la Yesu, jina. La Yesu. Oh, jina la Yesu, jina.
Oh, oh, jina la Yesu, jina, oh, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa.
Ndilo jina alina uwezo, jina lina uwezo,
Oh, haleluya, lina uwezo jina, oh, lina uwezo jina, jina tulilopewa, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilo.
lina uwezo. Ewa jina, jina la Yesu pewa.
Inua mikono yako Baba, kwa jina takatifu la Yesu.
Jina lako Jehova.
Jina lako ni kuu kuliko majina yote.
Bwana Bwana, ninakuja
Tuko mbele zako kwenye madhabahu haya ya JCM. Baba, tunaomba usungumze na roho zetu.
mũthamaki.
Ninaomba kwa jina takatifu la Yesu, kule ambako Bwana hatujaweza kukamilika, Baba, tuko mahali hapa mfalme wa amani, katika Jordani ya siku ya leo, katika roho zetu Baba wa mbinguni, kuna mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako.
Haleluya. Asante Bwana. Yes Bwana.
Tunaomba Bwana majeshi, oh Baba, utuelekeze katika Jordani yetu, mahali ambapo kiburi itaisha, mahali majivuno itaisha, mahali ambapo Baba wa mbinguni utaondoa kila lawama, utaondoa kila ugonjwa, utaondoa kila kisirani kwa jina la Yesu.
Yes God. Tuelekeze Bwana. Tuelekeze Bwana. Yes God. Hallelujah. Yes. Ondoa Bwana. Ondoa Bwana. Ondoa Bwana.
Baba, tumetubu tukiwa mbele zako, tunatubu dhambi zote zile za wazazi wetu, zile za watoto wetu, zile ambazo tumefanya kinyume na mapenzi yako.
Yes God. Tunatubu Bwana. Tunatubu Bwana. Tunatubu Tunatubu Bwana. Hallelujah.
Tumeiba fungu la kumi, tumeenda kinyume.
Yes.
Oh my Father, my God, onekana Bwana, fungua milango Yesu, fungua milango Yesu, tuko chini ya miguu yako, tumenyenyekea Bwana, katika jina la Yesu.
Tena Bwana. Oh my God. Onekana Bwana. Leo kuwa Bwana. Kwa Bwana. Shuka katika jina.
Mwambie Bwana, nimenyenyekea.
Nimenyenyekea Bwana.
Ila Ngai ndanyihia.
Ndani ya Mwathani.
Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God, oh God.
Ndani ya Jehova. Nĩgũcirie Ngai. Oh, ndĩ mbere yaku Ngai witũ. Nĩndwarama ndĩ mbere yaku Mwathani. Ndũraga igũrũ Mwathani.
Bwana, ondoa kila lawama, majivuno ambayo imefanya tukae mahali pamoja miaka mingi, ondoa.
Hey, eheria Mwathani. Ondoa, ondoa Bwana. Ondoa Bwana.
Oh Bwana, ondoa, ondoa hiki kiburi, ondoa hiki kiburi Bwana.
Ondoa Bwana. Ondoa Bwana. Toa Jehova.
Oh, tupone siku ya leo, tupone siku ya leo, tutoshee kwa mapenzi yako, tutoshee kwa mapenzi yako, tutoshee kwa mapenzi yako, katika jina la Yesu.
Pone bone Bwana. Pone. Hey, tutoshe. Haleluya. Toshe Bwana katika jina lako.
Kuna wengi wetu Bwana tumekuwa kizuizi cha wengine, tumekuwa mishumari, tumenena maneno machafu.
Oh my Father. Tumekuwa Bwana. Tumekuwa. Tumenena Bwana.
Bwana tusamehe, Bwana tusamehe, Bwana tusamehe, katika jina la Yesu.
Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana. Katika jina lako.
Tuoshe tukawe safi, tuoshe tukawe safi, tuoshe tukawe safi kwenye jamii zetu, tukawe wakamilifu.
Hey, tuoshe Bwana. Tuoshe Bwana. Hey, yes Bwana.
Kwa watoto wetu tukawe wakamilifu.
Yes.
Kwa kanisa lako tukawe wakamilifu.
Yes Bwana. Yes.
Kwa ushirika wa JCM tukawe wakamilifu.
Yes Bwana. Yes. Tukawe Bwana.
Shetani atakapotutafuta kwenye hiyo dhambi, tukakosekane, Tukakosekane kwa masengenyo, tukakosekane kwa lawama, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes Bwana.
Tusamehe Bwana.
Tusamehe Bwana.
Thank you, Lord.
Yes.
Na kuanzia sasa, Roho Mtakatifu, kuwa mwalimu wetu, kuwa mwalimu wetu, tuĩka mwalimu witũ.
Yes. Yes, Lord. Kuwa Bwana. Kuwa Bwana. Mwathani.
Roho Mũtheru wa Ngai, tuĩka mwalimu witũ.
Tuĩka Ngai. Tucerere Ngai.
Maũndũ marĩa tũtangĩhota Ngai, tũhotithie Jehova.
Nĩguo Mwathani. Tũhotithie Jehova.
Kũrĩa tũtangĩkinya, tũhotithie gũkinya.
Nĩguo. Tũhotithie Ngai.
Nĩtwerira mehia maitũ, nĩtwanyiha, nĩtuonete mahĩtia, tuohere Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩtwerira Mwathani. Nĩtwanyiha. Nĩtuonete. Tuohere Mwathani. Ĩĩ Jehova.
Ndũgatweherie tume harĩ we, ndũgatweherie nja-inĩ ciaku, ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai kũigua tha nĩ tondũ wa ngoro ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kĩra Mwathani.
Nĩ thengiũ tondũ nĩwahingia, ona nĩweka, ona nĩwaigua. Maũndũ mothe moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo ndahoya ona ndetĩkia. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Uko hapo unahitaji Mungu maishani mwako na umesikia hilo neno, kuna mahala limekugusa, kuna farasi umeshindwa kushuka. There is power in prayer, na kuna nguvu katika ushirika wa watu wa Mungu. Unaweza kuja mbele tukaweza kuomba na wewe in Jesus name. Wengine wamebebwa na farasi, magonjwa ambayo nyanya yako aligonjeka ndio inasumbua watoto wako, ndio inakusumbua, ndio inakurudisha nyuma. Ile umasikini ilimaliza mama yako ndio imekukumba. Siku ya leo ni siku special ya kumwambia Bwana tuchovye katika Jordani in the name of Jesus. Kuja haraka kwa sababu ya masaa naona imeenda sana, tuokoe muda. Amen. Itaisha. Kuja baba yetu. Yeah.
Thank you. So kama uko hapo na unahitaji maombi yoyote ile, unaweza ukakaribia katika jina la Yesu Kristo.
Harakisha. Kama si unajijua. Si unajua hiyo mlima yuko. Come forward. Come forward.
Na angĩkorwo hena handũ ũtakinyĩte ũrerirĩria gũkinya,
Come forward. Come forward. Come forward.
it is your time.
Usidharau hii neema. Usidharau. Inua mikono yako na unyoshe hapa. Oh God. Oh Jesus. Yes.
Yes, Father.
Natangaza katika jina la Yesu.
Yes.
Hizi minyororo zote zikatike.
In Jesus' name.
Hii minyororo ikatike.
Yes.
Hii minyororo ya madhabahu ya kunenwa na watu.
Yes.
Ninatangaza kwa jina la Yesu.
Oh God.
Ianza kuyeyuka kuanzia sasa.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Hizi roho ambazo zimejiinua na zikafanya kinyume cha mapenzi ya Bwana, nikapanda juu yako, hiyo mbegu inang'oa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Kila mbegu isiyopandwa na Baba ninang'oa kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ninang'oa kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninang'oa kwa jina la Yesu.
Yes.
Haina uwezo juu ya maisha yako, haina uwezo juu ya destiny yako.
Yes. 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 Yes.
Kuanzia sasa inaing'oke, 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 inaing'oke kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Yes.
Inua mikono vizuri. Utasikia kuna nguvu inakuja juu yako.
Oh God.
Utasikia joto kwa mikono.
Yes.
Utasikia kuna kitu inaoshwa kuanzia juu mpaka chini.
Yes. Yes, Lord.
Wachilia Bwana afanye kazi yake katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Wewe unashika imani ya mtoto wako.
Yes.
Ruka mashaka, mtaje mbele za Bwana.
Yes.
Mtaje mbele za Bwana.
Oh God.
Mtaje mbele za Bwana.
Yes.
Yakatabagana bozike. Riakabayana bozia bashada bozika. Katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Wewe ambao unahitaji Bwana akupatie nguvu na uwezo wa kuaminika.
Tawala. Yes. Yes.
Mwambie Bwana nimekuja. Taja mbele za baba yako.
Yes. Yes.
Mwambie Bwana nahitaji kuaminika.
Yes. Yes.
Kuaminika.
Yes.
Oh Bwana, kama my father, nimekalia farasi ya kutoaminika.
Yes. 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 Yes.
Nimeshuka leo.
Yes.
Nimeshuka leo.
Yes.
Nimeshuka leo.
Yes.
Nimeshuka leo.
Yes.
Ya la bashata la bagada.
Yes.
Rika maganda buzea.
Oh God.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Ninaomba kwa sababu mtumishi huyu.
Yes.
Kuna vitu mingi amepitia.
Yes, Lord.
Kuna vita anapigana.
Yes.
Bwana anatangaza aachiliwe.
Yes.
Natangaza aachiliwe.
Achiliwe.
Hiyo anga na madhabahu zote zinamfuata.
Yes.
Simwachilie kwa jina la Yesu.
Achilia. Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Si ndiwe Bwana ulisema kwenye kitabu cha Yeremia ya kwamba wale waliobakishwa na upanga nyikani utawapa neema.
Yes. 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 Yes.
Huyo ni mmoja.
Yes.
Baba, mpe neema.
Yes.
Bwana mkumbuke.
Yes.
Bwana mkumbuke.
Mkumbuke.
Muririkane Ngai.
Yes.
Muririkane Mwathani.
Yes.
Hamwe na mabataro make.
Yes.
Riako tobozaya kwa jina la Yesu.
Oh God. Yes.
Na kuanzia sasa chochote ambacho amepoteza kianze kurejea.
Yes, Lord. Yes. Yes.
Kirejee.
Reje.
Oh God.
Rejesha.
Jesus.
Yes.
Rika maganda buzika
Yes, Lord.
kwa ajili ya watoto wake na familia yake.
Yes. Yes.
Naomba ukasimame kwa pengo katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mweherie maithori maya Ngai.
Mweherie Ngai.
Mweherie mũrigo ũyũ Mwathani.
Mwehererie Ngai.
Ĩtĩkĩra kũmwaũra mĩrigo yothe ĩno ya mũcukani, ĩno ya andũ a ndũire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Nĩguo Ngai. Yes. Yes. Oh God.
In the name of Jesus.
Yes.
Apumzishwe sasa.
Yes.
Reke agĩe na kĩhurũko rĩu.
Nĩguo Ngai.
Reke agĩe na kĩhurũko rĩu.
Ĩ Ngai.
Reke agĩe na kĩhurũko rĩu.
Yes.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Oh God.
Na inyuĩ maroho na mũrumba, nĩndamwatha wehere mũtũrĩre-inĩ wake kwanjĩrĩria na rĩu na gũthiĩ na mbere.
Yes. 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 Yes.
Ndamwagithia hinya, ndamwagithia hinya, ndamwagithia thayũ kũrĩa guothe mũnyitĩte indo ciake, ndamwagithia thayũ.
Yes. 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 Yes.
Rekereria indo ciake, rekereria ũtonga wake, rekereria thayũ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. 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 Yes, Lord.
Ndaria thayũ, ndaria thayũ, ndaria mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Thayũ. Thayũ Ngai. Yes. Ĩ Ngai.
Reke rĩu Mwathani gĩthuke gĩkĩ gĩthundũke rĩngĩ, reke gĩthundũke rĩngĩ, reke gĩthundũke rĩngĩ.
Ĩ. Nĩguo Ngai. Ĩ Ngai. Ĩ Ngai.
Gũtiramakania gĩtinĩirio kũ, reke gĩthundũke rĩngĩ Mwathani.
Ĩ.
We nĩ ũrĩ another chance, nĩ ũrĩ na ihinda rĩngĩ Mwathani.
Gĩthundũke. Ĩ Ngai. Ĩ Ngai.
Ndaratha ndauga atĩrĩrĩ Ngai, mũtũrĩre wake nĩ ũkũrathimwo na nĩ mũrathime, na akiuma na mũrango ũyũ rĩ, reke acemanie na irathimo ciake, reke acemanie na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Yes. Nĩ mũrathime. Ĩ Ngai. Ĩ Ngai. Ĩ Ngai.
Nĩ thengio Ngai, rathima wĩra wa moko make, magũrũ make ndamarathima, kũrĩa gũthiĩ agũthiĩ Mwathani, na akinyangithie, reke agĩe na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩguo Ngai. Nĩ thank you. Ĩ Ngai. Ĩ Ngai. Ĩ. Yes. Yes. Nĩguo Ngai.
Reke indo cimwĩtĩkĩre, betha na thahabu cimwĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Yes. Ĩ Ngai.
Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes, Lord. Thank you. Yes. Yes, Lord.
Thengio Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mwega.
Asante. Yes.
Ndungata ĩno nĩ ũmĩũĩ Mwathani, nĩ ũmũĩ, ngoro yake nĩ ũmĩũĩ, nĩ akwendete, nĩ akwĩrirĩirie.
Ĩ Ngai. Ĩ Ngai. Nĩguo Ngai. Yes. Ĩ Ngai.
Ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra rita rĩa kerĩ, ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra rita rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Yes. Ĩ Ngai. Yes. Yes. Amen.
Ũrĩa Mwathani tũgũtungate hamwe na ciana citũ, hamwe na athuri aitũ, hamwe na indo citũ.
Ĩ. Ĩ. Ĩ Ngai. Ĩ.
Ngai Ithe wa kĩrĩkanĩro, nĩ ndetie nyũmba yake thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, nĩguo makenere nja-inĩ ciaku, nĩguo marute wĩra thĩinĩ wa nja ciaku, nĩguo Mwathani Ngai Ithe witũ irathimo ciaku marage me hamwe mena gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Nimeamsha roho ya upendo
Yes. Yes. Amen.
na nikashusha kila roho ya majivuno na kujiinua na kiburi, kuanzia yule mkubwa hadi yule mdogo.
Amen. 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 Amen.
Nimetangaza kuanzia sasa, hiyo nyumba Bwana ipate amani, hiyo nyumba Bwana ipate amani, ipate furaha katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Watu wako Bwana wajifunze na hawa kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Baba, anza pamoja na wao, anza pamoja na wao, maana kwa ajili ya kigongona kĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Nĩ thengio Ngai, reke magĩcoka rĩngĩ Ngai moke marute ũira atĩ nĩ wĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Thank you. Yes. Amen. Nĩguo Ngai.
Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa nyina wa Hana ũramũririkana, ngoro yake nĩ ĩkwendete Mwathani, mũririkane hamwe na nyũmba yake, hamwe na nyũmba yake, hamwe na ciana ciake.
Yes, Lord. Thank you, Ngai. Yes. Yes. Nĩguo Ngai. Mũririkane. Ĩ Ngai. Ĩ Ngai. Yes.
Ngai mũririkane, mwehererie Ngai ndwari ciothe, nunguci ciothe cia mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mũririkane. Yes. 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 Yes.
We mũhoreria wa makũmbĩ, mũhorererie rĩu makũmbĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Mũhorerie. Yes. Amen.
Mũhorererie, Makũmbĩ mothe horeria makũmbĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega.
Yes. Nĩguo Ngai. Mahorerie Ngai. Yes.
Mũhumbe riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mũhumbĩri. Yes. Nĩguo Ngai. Yes.
Nacio iheo iria Mwathani ũmũhete cia Roho Mũtheru cirute wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, cirute wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku.
Yes. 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 Nĩguo Ngai. Yes. Amen.
Ũromũhanda rĩngĩ harĩa ũngĩendera, nĩguo ũgethage ho Ngai, nĩguo ũkĩgethaga ho ũkenete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Nyũmba yake ndamũrigicĩria na thakame ya Jesu.
Yes. Amen.
Ndaria thayũ, ndaria gĩkeno in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yes.
Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nakuja kinyume na maroho zote za familia katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes. Yes. Amen.
Magonjwa ambayo pombe imekuba familia hii, maroho ya kuhangaisha ninaikemea, naikosesha nguvu, natetemesha nguvu zote zao, hizo maroho za uchawi na waganga naikausha sasa, hizo madhabahu naitetemesha, naiangusha, naiyeyusha kwa moto wa Bwana Yesu.
Yes. Yes. Amen. Yes. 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 Amen. Yes. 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 Yes.
Hizo maroho sikose umana kwa hii familia, sikose umana, sikose umana.
Yes. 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 In Jesus' name. Yes.
Natangaza kwa jina la Yesu, hizo magonjwa ifike mwisho, ifike mwisho, ifike mwisho kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ifike mwisho. Ifike mwisho. Ifike mwisho. Yes, Lord.
Mikono yake imebarikiwa, miguu yake imebarikiwa, mahali popote atapokanyanga Bwana atembee na mamlaka yako kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes, Lord.
Akikanyaga hizo manyumba, kila maroho mbaya itoweke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Nimemfunika na damu yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu isingire watoto wake, familia yake kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Wacha ushuhuda upatikane kwa hii familia, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na omba na kuamini katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Baba wa mbinguni, Mungu wetu unaweza.
Unaweza.
Naomba kwa sababu hiyo mzee, Mwathani oromuririkana, muririkane Mwathani, muririkane Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Ũromuririkana Ngai. Muririkane baba. Muririkane. Yes, mkumbuke.
Oi Ngai Ithe wa kĩrĩkanĩro, we nĩ wamũhandire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩka nake o ta ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Muririkane. Nĩguo Ngai. Yes. Amen.
Mwehererie maroho mothe ma kũmũrehera hathara, ma kũmũrehera ng'irũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa bamĩrĩ yake, thĩinĩ wa ciana ciake, na kĩrĩa gĩothe kĩmũrigicĩirie.
Kĩrathimo. Amen. Amen. Ngai.
Ndaria kĩrathimo, nĩndamũhanda o rĩngĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa JCM.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Reke kĩmwĩtĩkĩre, reke kĩrute wĩra igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Nĩkĩo ndahoya nĩngeretĩkia.
Amen.
Thank you Jesus.
Thank you. Thank you.
Baba wa mbinguni unaweza, Bwana unaweza.
Unaweza. Unaweza.
We nĩwe watũheire mũtumia ũyũ, nĩarũgamĩte ithenya, nĩarũĩte mbara.
Ngai. Yes. Yes.
Ĩtĩkĩra kũrũa mbara yake, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmũrũĩrĩra.
Yes.
Mwathani ririkana mabataro make, kĩrĩa gĩothe agĩbatara thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Mwathani ũromũhe, ũromũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ngai. Ngai. Yes. Yes. Amen.
Ndarekeria kĩrathimo ta mũtungatĩri wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Yes. Amen.
Reke irathimo cia JCM cimũkinyĩre, cikinyĩre ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. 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 Amen.
Ũyũ Mwathani ndakũgirirĩka, ndakũgirĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Yes. Yes. Nĩguo Ngai.
Wĩra wa kĩrĩkanĩro, Mwathani witũ ũramũkinyia kũrĩa ũrĩa erirĩirie.
Yes. Amen. Yes. Nĩguo Ngai.
Reke aiganĩre wendo-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ngai. Amen.
Ndarie kĩrathimo kĩa Jakubu ona Isaka ona Jakubu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kĩrathimo. Yes. Yes. Yes.
Na kumanagia na rĩu Ngai, reke arehe ciama ciaku.
Amen. Yes. Amen.
Mũtũmanĩre Ngai,
Mũtũmanĩre.
mũtũmanĩre Ngai Ithe witũ,
Mũtũmanĩre.
ũromũgiria maithori, mũhumbe riri ũrĩa ũhumbanagwo, ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe.
Nĩguo Ngai. Yes. Yes. Amen.
Mwehererie gĩconoko kĩa mĩthemba yothe
Ngai.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Nĩ thengio Ngai, na kĩrĩa ũtũhete mũtumia ũyũ reke tuĩke ya kĩrathimo thĩinĩ wa kanitha wa JCM.
Thank you. Yes. Amen. Amen.
Nĩ ndamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ngai. Yes.
Nĩ ndamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes.
Nĩ ndamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Ngai. Amen.
Kĩrĩa ataremũkĩra, kĩrĩa atarĩ anyita, reke anyite kona na rĩu, kumanagia na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ngai. Yes.
Oh God. Asante Bwana. Mconnect na hatima yake katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Thank you, Jesus.
Thank you.
God. Ngai arokuririkana.
Amen.
Ngai agwĩka maũndũ mega.
Amen.
Ona wĩra ũrĩa wa Ngai wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku, reke ũrirũke rĩngĩ na irirũka rĩa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Amen.
Na kumanagia na rĩu, cemania na irathimo ciaku, cemania na irathimo ciaku.
Amen. Amen.
Kĩrĩa gĩothe ũrerĩgĩrĩria rĩu amũkĩra in Jesus name.
Amen.
Naona milango mingi imefunguka.
Amen.
Pokea sasa, utaleta ushuhuda kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kuja mama, huyo huyo mwingine ule, katika jina la Yesu. Saa zingine ni vyema kuvumilia. Amen.
Amen.
Manake utakuwa na haraka uende baraka yako. Na ni vyema hii siku ukaribia siku ya Mungu. Mama, Mungu akubariki. Wekelea mikono yako yote hapa. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes, Lord.
Ririkana mũtumia ũyũ Ngai.
Mũririkane Ngai.
Nĩarũĩte mbara nyingĩ na mũteithie.
Ĩĩ. Mũteithie Ngai.
Ona ici ci mbere yake, mũteithie kũhotana, mũteithie kũhotana.
Ĩ Ngai. Mũteithie Ngai. Mũteithie Ngai.
Rekereria hinya mwerũ igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ĩ Ngai. Yes.
Wachilia nguvu mpya juu ya maisha yake, wachilia nguvu mpya Bwana juu ya maisha yake.
Achilia. Yes. Yes. Yes, Lord.
Wacha njia zake iweze kufunguka.
Yes.
Alidharauliwa, akakataliwa.
Yes. Yes.
Bwana mtetee, ni mtumishi wako, mtetee, msimamishe Bwana, mpande mfalme.
Mũtetere Ngai. Nĩguo Ngai. Usimamishe. Yes.
Wacha akawe ushuhuda, wacha akawe ushuhuda ya yale unayofanya Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Mfunike sasa na utukufu wako uonekane juu yake.
Yes. Yes. Yes.
Utukufu wako, riri waku Mwathani, reke ũkenge rĩngĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake.
Yes. Ĩ Ngai. Yes. Amen.
Etiwe Mwathani watũmire Jefitha agethwo, oi Ngai wa kĩrĩkanĩro, o arĩa mamũingatĩte no mamwethire.
Ĩ Ngai.
Oh God, rekereria hinya ũngĩ wa kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Rekereria. Ĩ Ngai. Nĩguo Ngai. Yes.
Ndaria thayũ kumanagia na rĩu, meciria make, mwĩrĩ wake wamũkĩre thayũ, wamũkĩre thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Thayũ. Yes. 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 Nĩguo Ngai. Amen.
Thank you Ngai, tondũ kũmũhingũrĩra mĩrango.
Thank you. Yes.
In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
In Jesus.
Kujeni nyinyi wawili katika jina la Yesu. Naona kuna mahali Mungu anawapeleka. Kuna mahali Mungu anawapeleka. Viwango, kuna viwango Mungu anawapeleka. Wekeleni mikono yenu hapa. Hena handũ Ngai aramũtwara. Na kuna spidi mtapelekwa, spidi ya juu. Spidi ya juu. Si Bwana aachilie mapenzi yake juu yanyu.
Amen.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, nakabidhi watumishi hao mikononi mwako.
Yes, Lord. Nĩguo Ngai.
Bwana wakumbuke.
Maririkane.
Bwana wakumbuke siku ya leo.
Wakumbuke.
Wakati wa vita wamesimama kwa pengo.
Yes. Yes.
Bwana wakumbuke.
Wakumbuke.
Ngai witũ maririkane.
Maririkane.
Kĩgongona gĩkĩ kĩmarũĩrĩre.
Yes.
Kĩgongona gĩkĩ kĩmarũĩrĩre.
Yes.
Athuri ao nĩtwametia thĩinĩ wa nyũmba ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Yes. In Jesus' name. Yes.
Ndetia hinya ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Yes.
Hinya ũngĩ mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao.
Yes. Yes.
Aya nĩ arathime, aya nĩ arathime wa kũmorota.
Nĩarathime. Nĩarathime. Yes.
Oh my God, nĩ arĩa marorota.
Yes. Yes.
Oh God, naona kuna vitu inafanyika.
In Jesus.
Pokeeni, pokeeni nguvu mpya, pokeeni nguvu mpya, pokeeni nguvu mpya kwa jina la Yesu.
In Jesus. Receive. In Jesus' name. Pokeeni. Yes.
Na kuombea neema.
Yes.
Speed anointing,
Yes.
speed anointing.
Yes.
Madhabahu ya kwenu haina mamlaka na haitakurudisha nyuma, na kupatia nguvu ya kukupeleka kwa destiny yako.
Yes. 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 Amen.
Upokee na ufurahie baraka zako katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Natangaza amani kwa huyu mzee,
Amen.
Amekuwekea mitihani mingi sana.
Amen.
Naomba ukaishinde.
Yes.
Shinda hiyo mitihani.
Yes.
Shinda hiyo mitihani.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kufunika kwa damu ya Yesu.
Yes.
Na nina damu ya Yesu.
Amen.
Ũrorigicĩrio na thakame ya Yesu.
Nĩguo Ngai.
Thakame ya Yesu ĩkũrũĩrĩre.
Yes.
Ĩrogũteithia ũkinyũkie hau hangĩ.
Yes. Yes.
Hau atumia arĩa maragia maũndũ.
Yes.
Maũndũ ma hinya igũrũ rĩa bamĩrĩ ciao makinyaga.
Amen.
Ngai arogũkinyia ho.
Yes.
Iheo ciaku cirohingũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ.
Amen. Amen.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
Amen.
Pokea nguvu mpya kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu.
In Jesus. Amen.
Amen. Bwana awabariki sana.
Amen.
Nataka kuombea youth wote. Youth, kama unajua wewe mwana youth kuja hapa.
Youth, youth.
Youth wote. Kulikuwa na roho ilikuwa imerushwa ya kuwatawanya. Ya kuwatawanya. But nashukuru Mungu kwa sababu umekuwa strong. Umekuwa strong. Vita tunayopigana sio yetu. Baba anatupigana. Shikana mikono. Shikana mikono. Wewe ulioga, acha kamera sasa, kata hiyo.